Ile ndio uthibitisho na udhihirisho wa maandiko haya, kwamba sisi tunaposema Roho Mtakatifu anasema, sio kwamba tuna akili zetu binafsi, tunamshuhudia yule anayesema na sisi ndani yetu, tunasema yale tunayoshuhudiwa. Hivyo usiogope labda ukadhani utaenenda kwa akili yako, utaenenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika njia ya ukamilifu na kumcha Mungu.
Sasa yule si kila mtu anajua kama muda wake unaisha au?
Ndiyo, hawana biashara naye, lakini kwa kifupi hao hao ndo wamepanic.
Unajua shida yao wanajifanya wajanja, lakini mimi naishi nao kiplani zaidi.
Yes, I know, kuwa makini lakini.
Ondoa hofu, alafu sikuelewa ule ujumbe wako.
Yule mtu ndo alikuwa analeta balaa. Akasema lazima azungumze na wewe, nikamwambia haiwezekani. Yaani fujo kweli kweli.
Sikiliza, huyo dawa yake ni ndogo sana. Yaani akitaka maisha yake yabadilike, basi aendelee tu kufanya upuuzi. Anachotakiwa yeye atulie mpaka kila kitu kieleweke. Lakini akijifanya mjanja, basi alete hicho kichwa chake tukimalize tu.
Nimekwambia nini mchana? Na unafanya nini sasa hivi?
We dogo, nitakubabua, nitakubabua, nitakupa mizinga we mtoto, usiingilie maisha yangu sawa? We nani kwani? Mimi si niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, wewe umeninunua wewe. Utanipangiaje maisha mimi ya kuishi? Chunga sana na mwanamke, nitakubamiza. Unataka nini kwani kwenye maisha yangu wewe? Unataka nini kwani?
Manyanya, nakupenda. Nakupenda.